Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, karibu tena katika siku nyingine ya kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana. Mwendelezo wa somo hili Injili ya Yohana. Leo hii tu katika Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 23. Naomba nisome maneno ya Mungu pia nitaendelea. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atawafunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyofundisha somo lililopita habari ya mama Msamaria alivyokutana na Yesu pale kisimani, na nilielezea kwa undani kabisa kuhusu Samaria na Yerusalemu na mahusiano ambao walikuwa nao. Lakini somo lililopita tuliongea zaidi kuhusu Yesu akamwambia, ninyi Wasamaria mnaabudu msichokijua, lakini sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Ni mstari ambao nisimamia zaidi, lakini mstari wa 23 Yesu anaendelea kumwambia, saa inakuja na saa ipo ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Baba anatafuta hawa wamwabuduo. Na kichwa changu cha somo nimekipa kwamba Baba awatafuta wamwabuduo. Baba awatafuta wamwabuduo. Haya ni maneno ya Yesu ambaye anamwambia yule mama baada ya mjadala kuhusu kuabudu. Yule mama akasema, sisi tunaabudu katika mlima. Na Yesu akamwambia, hapana, wokovu kutoka katika Wayahudi, lakini kuna kitu tofauti. Mungu atafuta mwabuduo katika roho na kweli, na saa inakuja ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawataabudu katika mlima, hawataabudu katika Yerusalemu. Mungu anatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo tuone kwa nini Mungu anatafuta wamwabudu katika roho na kweli. Na yule mwanamke akamwambia, najua kuwa anakuja Masihi, yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema ndiye. Kwa nini Yesu mwenyewe ambaye ndo Kristo anasema Baba anatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli? Tukirudi nyuma kidogo, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari wa 40, tatumia Biblia ya Neno. Tarudi kidogo mstari wa 38. Biblia ya Neno nasema hivi: kama wakikugeukia kwa moyo wao wote na nafsi zao katika nchi ya adui zao ambao waliwachukua mateka, wakawakomboa kuelekea nchi uliowapa baba zao, kuelekea mji uliochagua na hekalu nililolijenga kwa ajili ya jina lako, basi kutoka mbinguni mahali pa makao yako usikie dua yao na maombi yao na kuitetea haki yao. Uwasamehe watu wako waliotenda dhambi yao. Sasa Mungu wangu, macho yako na yafumbuke na masikio yako yasikie maombi yaombwayo mahali hapa. Sasa inuka Bwana Mungu na uje mahali hapa pa kupumzikia, wewe na sanduku na nguvu zako, makuhani wako, e Bwana Mungu, na wavikwe wokovu, watakatifu wako na wafurahi katika wema wako. Ili tuelewe habari hii kwamba Mungu atafuta watu wa maabudio katika roho na kweli, nimekurudisha kidogo kitabu cha Mambo ya Nyakati tuone jinsi Mungu alivyokuwa anategemea wanadamu wa mwabudu Mungu, wamfanyie ibada. Kumbuka kwanza hata kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi ya 3 pale Mungu baada ya kumuumba mwanadamu alitegemea kuwa na ushirika, lakini sura ya 3 mwanadamu akaasi, akamkosea Mungu na Mungu alivyokuja kwenye bustani akamuita Adam, Adam uko wapi? Lakini Adam alikuwa amejificha na mke wake Hawa kwa sababu amekuwa ametoka katika mpango wa Mungu wa kubaki katika bustani na kuwa na mahusiano na kuwa na ibada pamoja na mwanadamu Adam. Hasa kitabu cha Mambo ya Nyakati tunakuja kumuona Suleiman anajenga hekalu, ambayo hii hekalu ambayo anamjengea Mungu hekalu ambayo Mungu alimwambia kuanzia Daudi amjengee hekalu, lakini Daudi hakujenga. Suleiman mtoto wake anakuja kujenga hekalu, na ile hekalu analolijenga anasema kwamba Mungu, watu hao ndio wamekukosea, ndio wanakuuzi sana, lakini wakiwa tayari kugeuka, wakiwa tayari kubadilika, wakaosha dhambi zao, wakajitakasa, basi Mungu uwaruhusu waingie katika hekalu na kukufanyia ibada. Na wewe Mungu wa mbinguni, mstari wa 40 anasema sasa basi macho yako yafumbuke na masikio yako yasikie maombi yaombwayo mahali hapa. Uinuke Mungu na uje mahali pako pa kupumzika, uje kufanya ibada pamoja nasi katika hili hema nililokujengea wewe na tulikoweka ili sanduku la agano ambako kuna nguvu zako. Anasema njoo, kuna makuhani hapa wako mbele zako, njoo tukufanyie ibada, njoo ufurahi pamoja na watakatifu wako mahali hapa, njoo tuone wema wako. Kuna kitu kinachojifunza hapo kwamba Mungu alikuwa bado anataka kurejesha ibada. Hivyo Agano la Kale basi walikuwa wanaendelea kupambana na kuweka uwepo wa Mungu. Ndio maana walitengeneza ile hekalu ambayo ilikuwa lina uwanda mitatu, eneo la nje ambapo walikuwa wanachinja ndama, wanachinja sadaka za kuteketeza ili waweze kuingia patakatifu patakatifu, wanaenda tena patakatifu patakatifu, na mwisho waweza kufika pale katika hekalu, hema yenyewe wanaita temple, hekalu la ndani, ambapo katikati hapo kulikuwa kuna sanduku la agano, kulikuwa kuna ibada na mawasiliano na Mungu. Anashuka, anaweza kuwasikia, anaweza kujibu mambo yao. Hivyo sasa Agano Jipya tunakuja kuona bado Wayahudi walikuwa wanaamini katika hekalu, bado walikuwa wanaamini katika mambo hayo kwamba Mungu anashuka katika ile hekalu iliyo Yerusalemu. Lakini tunakuja kuona hapa Yesu anakuja kufanya kitu kipya, anamwambia yule mama Msamaria, hapana, mimi nakuja kufanya kitu cha tofauti. Hamtamwabudu katika mlima ule Samaria, wala sisi hatutaabudu pale Yerusalemu katika ile hema ya kutania, lakini ile ibada, yale makutano, ile fellowship, ile mawasiliano, ile kuabudu kinabadilika, inaanza kuingia ndani ya mtu na mtu anaanza kuwa na mahusiano na Mungu moja kwa moja. Ndio maana hapo Biblia inasema, Yesu anamwambia kwamba saa inakuja na saa ipo ambao mwabuduo Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Na anaendelea kwa nini? Mstari 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Inakuja kuonyesha kwamba Mungu sasa ni roho na anataka kuingia ndani ya roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata bado Mungu ni roho, hata Agano la Kale alikuwa inaingia, roho ya Mungu ilikuwa inaingia katika ile hekalu, na bali pale palikuwa panatikisika. Ukiendelea hata ule mstari Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 7 utakuja kuona pale hasa baada ya Solomoni kumaliza kuomba, moto ukashuka kutoka mbinguni na kuteketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na utukufu wa Mungu ukaijaza hekalu. Unakuja kuona Mungu alikuwa ashuki kama Mungu hivi, kuona Mungu mwenye rangi fulani, lakini utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka, moto ulikuwa unashuka kwa ajili ya kusafisha na kula zile sadaka zote ambazo zimetengenezwa, alafu utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka. Inatufundisha nini siku ya leo?
Yatukufundisha kwamba bado utukufu wa Mungu upo na unataka ushuke ndani ya mtu mmoja, na unataka kushuka huyo mtu ambaye anaitwa mtakatifu. Anashuka kwa mtu ambaye anaitwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemwachilia Roho wake Mtakatifu aingie ndani ya roho zetu, na huyo Roho Mtakatifu ambaye ameachiliwa anayeingia ndani ya roho zetu anakuwa na mawasiliano moja kwa moja na mtu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii Yesu anamtambulisha Mungu kwamba ni roho. Kwa hiyo wote wanaomwabudu Mungu lazima muabudu katika roho. Ina maana gani wamwabudu Mungu katika roho? Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Anamaanisha nini? Ndugu yangu, kwa huruma unaitoa mwili wako, inakuwa ibada, inakuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, inampendeza Mungu. Haleluya! Alafu inageuzwa nia yako, unafanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu matakatifu. Kumbe na maana unatoa mwili wako huu mchafu, kama tulivyoona pale hekalu la Mungu, una wale watu ambao walikuwa wameasi, lazima wajitakase, lazima wageukie, kama nilivyosoma mstari 38 Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari 38, Biblia inasema kama wakikugeukia kwa moyo wao wote na nafsi zao katika nchi ya adui zao ambao uliwachukua kutoka mateka, wakakuomba kuelekea nchi uliowapa baba zao na kuelekea mji uliowachagua hekalu. Ina maana gani? Tangu mwanzo Mungu alikuwa anataka mtu ageuzwe, afanywe upya, awe mtakatifu, ili utukufu wa Mungu ambao ni mtakatifu uweze kushuka mahali pake. Hivyo hivyo Yesu anasema wamwabudu watamwabudu Mungu katika roho, na hiyo roho lazima inaanza kwa kubadilishwa mwili wako, kwa kutengenezwa mwili wako. Unautoa kwanza mwili wako unakuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa labda ningekufundisha hekalu jinsi lilivyokuwa, lakini ile hekalu jinsi ambavyo lilikuwa lina uwanda wa nje, ambao uwanda wa nje ulikuwa kwa ajili ya kutoa dhabihu, kwa ajili ya kutoa wanyama, kwa ajili ya kutoa mbuzi na kondoo waliochaguliwa ili waweze kuteketezwa kama dhabihu. Na hiyo dhabihu ilikuwa kama manukato, ilikuwa pia ilikuwa ina kazi ya kusafisha dhambi zote za wale makuhani na wale Wayahudi na wana wa Israeli walizozitenda, ili mtu anavyoingia sehemu inaitwa patakatifu asiwe na dhambi. Hivyo Yesu anavyosema kuhusu saa inakuja watamwabudu katika roho na kweli, inamaanisha kwamba mtu atatoa mwili wake kwanza iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa kwanza mwili wako iwe dhabihu. Ili uelewe vizuri, Wakorinto wa kwanza sura ya 6:19-20 nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Inachomaanisha kwamba hivi mwili wako huu sasa ambao Warumi anasema uitoe kama dhabihu, mwili wako huo ndo hekalu takatifu la Mungu. Na kama ndo hekalu takatifu la Mungu, Mungu anachokitaka, anataka ibada ifanyike ndani yako. Ndani yako namaanisha nini? Ndani yako wewe ndugu yangu unayenisikia, ambao wewe ndani yako ili uitwe mtu, kuna vitu vitatu. Una mwili huu wa nje, una nafsi na kuna roho. Sasa hii mwili wako huu wenye masikio, wenye mdomo, wenye miguu, lazima ukubali kwanza kuutoa katika Bwana. Kiendelea kitabu cha Wakorintho wa kwanza anasema usipeleke mwili wako katika zinaa, usipeleke mwili wako katika mabaya, usipeleke katika maharibifu, uulete katika Mungu uwe takatifu. Na ukisha kuwa takatifu, hapo anasema ndipo kwenye ibada. Kwa nini ibada? Kwa sababu Yesu anatuambia anatafuta mtu mmoja.
Ambaye atakuwa tayari kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni mtu mwenye masikio, ni mtu mwenye mdomo, ni mtu mwenye akili na ufahamu, lakini vyote anavichukua, anaviweka katika muunganiko wa Roho Mtakatifu. Anaacha mambo ya dunia, anaacha mambo mabaya, anajiungamanisha na Roho Mtakatifu, anajiungamanisha na Yesu, na baada ya hapo maisha yake yanaanza kuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiendelea chini, mstari wa 27 anasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema anatafuta nini au mbona anafanya nini. Basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu ndiye Kristo? Ina maana gani? Yesu anaanza kushughulikia mwili. Yesu anashughulikia mwili wa yule mama ambao mwili ulikuwa unatumika katika uasherati, katika uzinzi. Tumeona pale kuwa na waume watano, ambao wote sio wanaume zake, sio waume wa ndoa, wote tunaweza kusema michepuko, wao wanafanya uasherati na uzinzi. Lakini Yesu anashughulika na mwili wake, anamwambia mambo yake kwamba hapana, wewe hauko sawa. Baada ya kubadilishwa na kukubali, anakumbuka kwamba na kufahamu kwamba huyu ndiye Kristo, na kama ndio Masihi. Masihi, kitu cha kwanza ambacho alikuwa anakijua na kikutambua, cha kwanza, Masihi anahitaji ibada, anahitaji kuabudiwa, anahitaji kupewa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiendelea chini anasema basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma wanafunzi wakamsia akasema, Rabi ule. Sasa 32 akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakaulizana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 33 anasema, hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambia, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kusema matunda kwa uzima milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapa neno hilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna mwingi, akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyotaabikia, wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliwaambia mambo yote aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia, sikiliza jamani, sihitaji chakula chenu hiki, nimeisha shiba mimi. Kwa nini? Kwa sababu chakula changu mimi ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ni hayo, kumletea watu kwa ajili ya kufanya ibada, kumletea watu wamwabudu Mungu, kuleta mahusiano ya mtu na Mungu, kuleta ushirika tena wa ibada kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akamwambia, hapana, mavuno yako mengi yako tayari na muda wa mavuno ni sasa. Nimekuja kumvunia baba yangu mavuno, ambao ni mavuno, ni watu ambao watakuwa na ushirika na mimi, ni watu ambao watakuwa na ushirika na Roho, ni watu ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wako tayari kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anatafuta watu na Yesu ametumwa kumvunia mavuno. Na ndio maana baada ya hapo yule mama Msamaria akatoka akawaambia watu wengi habari hiyo, na Wasamaria wengi wakamwamini Yesu, wengi wakamfuata Yesu, wengi Amini kwamba Yesu Kristo ndiye Kristo. Wasamaria ambao walikuwa wametengwa, Wasamaria waliona kwamba hawafai, Wasamaria ambao waliona wamekataliwa, wakamwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3:17, Biblia yangu inaniambia kwamba basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mstari 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha, Biblia neno nasema tunadhihirisha, au Biblia nyingine nasema tunauakisi utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Inamaanisha nini? Yesu atafuta mwabuduo katika roho na kweli. Sasa ukishaingia katika hiyo, unaingia katika ibada. Na ukishaingia katika hivyo, lazima roho yako ikutane na Roho Mtakatifu, ambaye anasema huyo Roho Mtakatifu ndio Roho mwenyewe Bwana Mungu, kama kitabu kinavyosema. Na palipo na huyo Roho Bwana Mungu, hapo panakuwa pana uhuru. Wasamaria ambao wametekwa, wametengwa, wanaonekana hawafai, wakaanza kupata uhuru, wakaanza kupata furaha. Kwa nini? Kwa sababu ule utukufu wa Mungu unaanza kuakisi ndani yao, wanaanza kuonekana tena, wanaakisiwa. Hawaonekani kama Wasamaria waliokataliwa, hawaonekani kama watu ambao wametengwa, watu wenye laana, watu ambao hawafai. Wanabadilishwa, wanaakisi utukufu wa Mungu. Ibada inaingia ndani yako. Haleluya! Nina habari njema siku ya leo. Ukiamua na ukiamini kumfuata huyu Yesu na kuacha mambo yote ya dunia, ukajitoa mwili wako kama dhabihu takatifu iliyo hai, kinachozaliwa ndani yako kinazaliwa Roho Mtakatifu anazaliwa ndani yako, kinazaliwa kitu kipya kinaitwa ibada. Na hiyo ibada ikiingia, haiwi peke yake ibada, utukufu wa Mungu unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu cha Mambo ya Nyakati nilivyokuambia, ile hema kutania, baada ya hapo ya kuabudu Mungu mwenyewe alishuka kwa moto, alafu utukufu wa Mungu ukapanda juu. Ndivyo hivyo ibada inavyozaliwa ndani yako, utukufu wa Mungu unaingia ndani yako, unaanza kuonekana, unaakisi maisha yako. Hauonekani tena kama wewe ni mtu mwovu, haonekani tena mtu uliyekataliwa, haonekani tena mtu uliyeshindwa. Utukufu wa Mungu unaakisi ndani yako, unaanza kupata uhuru, unaanza kupata furaha, unaanza kupata amani, na unaanza kufurahia furaha ya Bwana. Kwa sababu gani? Unabadilishwa, unafanana mfano huo huo wa utukufu kama utukufu wa Mungu. Unaanza utukufu mpaka utukufu, kiwango mpaka kiwango. Yule mama Msamaria akawaambia watu wachache habari njema. Oh, haikutosha hapo, akaenda tena mjini akawaambia watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu umeingia ndani mwake, badiliko la kweli imeingia ndani mwake, ibada imeanza kuonekana ndani mwake. Saa inakuja, nayo saa ipo, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Yesu alimaanisha kwamba muda mfupi ujao ataondoka, atashusha Roho Mtakatifu, ataingia ndani ya mtu, na akiingia ndani ya mtu atamwakisi, atambadilisha, atareflect maisha yake, yataanza kufanana na Roho, yataanza kufanana na Mungu, yataanza kuwa maisha ya ushindi, yataanza kuwa maisha ya neema. Na Yesu ndio kazi ambaye ametumwa. Anasema kusudi au mapenzi ya Mungu ambaye amenituma mimi, kazi ya Mungu aliyonituma mimi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, ni kumletea Mungu mavuno, ni kumletea Mungu watu kwa ajili ya kufanya ibada, ni kumletea Mungu watu kwa ajili ya kuwa na ushirika. Saa inakuja, nayo saa ipo, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Na bado Mungu anatafuta watu hao, bado Mungu anakutafuta wewe umwabudu katika roho na kweli. Ina maana nini? Kazi yako tu moja tu, Wakorinto anasema toa mwili wako uwe dhabihu takatifu Ya kupendeza, ndiyo ibada yako yenye maana. Kumbe ibada yako inapatikana tu pale unapojitoa mwili wako na kuruhusu Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye ni mtakatifu, lazima aingie katika nafsi ya mtu ambaye ni mtakatifu, na akiingia ataleta uhuru, ataleta furaha, ataleta amani, ataleta ushindi. Kama ulikuwa unaishi maisha ya shida, ya ushindi, ya kushindwa, ya kukata tamaa, atakupa maisha ya ushindi. Kumbuka nilikwambia habari ya wana wa Samaria, ni watu waliokataliwa, ni watu waliokuwa hawafai, ni watu ambao walikuwa wameshindwa, lakini Masihi anaibuka na kutokea katikati yao na anaweza kuwaleta wao kwake, na wao wanapata nafasi ya kuabudu moja kwa moja. Hawaendi tena katika mlima, hawaendi tena katika hekalu, wanaanza kupata access ya kuongea moja kwa moja na Mungu Baba. Wanapata mwanya, wanapata njia ya kuweza kufanya ibada. Na leo Yesu anakuhitaji afanye ibada pamoja nawe. Yesu anakuhitaji aingie ndani mwako. Yesu anakuhitaji afanye ibada na wewe. Hivyo kama uko tayari, na kusihi siku ya leo fanya maamuzi haya kwa kufuatia sala hii ya toba, na Yesu Kristo ataingia ndani mwako, atakufanya mtoto wake, utakuwa kiumbe kipya, ibada itazaliwa ndani mwako. Kama uko tayari kufuatia maneno haya, sema asante Yesu kwa kunipenda. Siku ya leo nakuja mbele zako, uniokoe, nifanye mwanao, unibadilishe, unitengeneze, uniokoe katika jina la Yesu. Siku ya leo nakuja mbele zako, unifanye mwanao Yesu. Nakataa mambo yote ya mwili, kataa mambo mabaya, niokoe Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.